Nitumie pia nafasi hii kuwaomba Watanzania wenzangu, ukiwaona watoto hawa malaika wa Mungu, sijui uwe mtu wa namna gani, ni lazima uguswe. Kwa nataka nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu kabisa kuwaomba Watanzania wenzangu, dhambi ya kutupa watoto ni dhambi kubwa sana. Kwa niwaombe sana Watanzania, hapa tutapata madaktari, hapa tutapata wachungaji, viongozi wa dini, tutapata wahandisi, tutapata akina mama wa nyumbani wa kutuletea zawadi nzuri za watoto wengine. Kwa kila Mtanzania aguswe kwamba ni dhambi kubwa, ni kosa kubwa kutupa zawadi bora ya Mungu namna hii. Na kila mtu tu ajiulize, kama ni yeye angetupwa angejisikiaje? Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania wenzangu kuliona hili kwamba tunamkosea Mungu sana. Anatupa zawadi tunatupa. Lakini pia magomvi kwenye familia. Najua hakuna mkamilifu, lakini kuna njia mbalimbali. Kanisa lipo panapokuwa na migogoro, misikiti ipo, wazee wapo, serikali ipo. Sasa tunayaona hapa watu wanauana huku kwa sababu ya migogoro ya kifamilia, lakini wanaopata tabu ni hawa watoto. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania wazingatie kutatua migogoro ndani ya familia kwa njia bora ambazo zipo. Nataka niwashukuru pia kwa upeo wenu mkubwa, Baba Mchungaji na kanisa zima, kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakuwa endelevu na hawa ni watoto wa Kitanzania. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa fikra zenu za uwekezaji, na kwa kweli ni uwekezaji mkubwa, ninawapongeza sana sana. Kwa hiyo kufikiria kwamba hawa wanatakiwa wapate malezi bora, kwanza ya kiroho, kuwajengea maadili toka utoto wao, lakini kwamba hawa watakuwa watu wazima, wachangie katika maendeleo ya mama Tanzania. Lakini pia kwamba wanahitaji huduma sio tu za elimu, lakini huduma za afya na jamii nzima inayozunguka mahali hapa. Na elimu hii sio kwa kiwango tu kidogo kwamba atibiwe aondoke, lakini mpaka wazo la kuwa na hospitali ambayo pia itakuwa na kitivo cha tiba kufundisha wataalamu wetu wa afya. Kwa hiyo kwa kweli ninawapongeza sana, ni wazo jema sana kufika mahali kuwa na hospitali ambayo inafundisha wataalamu wa afya. Lakini mna jicho pana sana kama mlivyosema, ya wazee pia ambao walichangia sana katika kuifikisha taifa letu lilipo, lakini pengine hatufanyi ya kutosha, tunawaacha wanahangaika wenyewe. Kwa kweli leo nimejifunza sana kwamba pengine kanisa lina mchango mkubwa sana kuliko watu ambavyo wanafikiria.